The Deep Sea Fisheries Management and Development Act 2020. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 86(5) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo namba 2020, naomba kuwasilisha 2016, naomba kuwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji kuhusu mswada wa sheria ya kusimamia kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu ya mwaka 2020, The Deep Sea Fisheries Management and Development Act 2020. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu mwaka 2020 unalenga kupendekeza kufungwa kwa sheria mpya ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu ya mwaka 2020 pamoja na kuweka masharti bora ya usimamizi, udhibiti, uhifadhi wa rasilimali za uvuvi katika ukanda maalum wa uchumi wa bahari EEZ. Kufungwa kwa sheria hii kutaimarisha utekelezaji wa matakwa ya sheria na mikataba ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania imeridhia katika kudhibiti na kuhifadhi rasilimali za uvuvi. Aidha, mswada unapendekezwa kusudia kuifuta sheria ya mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu sura ya 388. Mheshimiwa Spika, lengo la kufuta sheria iliyopo ya mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu sura ya 388 ni kutokana na ukweli kwamba sheria hii ilijikita zaidi katika uanzishwaji wa mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu, The Deep Sea Fishing Authority DSFA, ambayo masharti ya sheria hii yalijielekeza zaidi katika muundo wa DSFA kuliko usimamizi wa uendelezaji wa rasilimali za uvuvi katika Bahari Kuu. Mheshimiwa Spika, kutokana na muundo wake, sheria hii imeshindwa kushughulikia masuala muhimu kama kusimamia meli za uvuvi zinazopeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya bahari ya Tanzania, uhifadhi wa usimamizi wa rasilimali za uvuvi, conservation management measures, udhibiti wa uvuvi haramu, illegal, unreported and unregulated fishing IUU, udhibiti wa bahari, port state measures, uwezo wa mawaziri kuingia mikataba ya uvuvi, ukusanyaji wa ubadilishaji na taarifa za uvuvi na mavuno ya samaki na uhifadhi wa mazingira EEZ, vivutio incentives kwa wavuvi wawekezaji wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kamati inatoa pongezi kwa serikali kwa hatua ya kuleta mswada huu mbele ya bunge lako tukufu ili uweze kujadiliwa na hatimaye kufungwa kwa sheria itakayosimamia usimamizi wa kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu kwa maslahi mapana ya taifa. Mheshimiwa Spika, kutungwa kwa sheria hii ni utekelezaji wa mapendekezo ya kamati uliounda kuchunguza sababu zinazopelekea uvuvi wa Bahari Kuu kutochangia kikamilifu kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Spika, moja ya mapendekezo ya kamati yako ilikuwa kufanya maboresho ya sheria na kanuni zinazohusu uvuvi wa Bahari Kuu. Kamati inakupongeza kwani hatua hii imeliwezesha Bunge kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kupokea mswada wa sheria inayokusudiwa kutungwa, kamati ilitoa mwaliko wa wadau mbalimbali kupitia vyombo vya habari na barua pepe. Wajibu huu ulitekelezwa kwa mujibu wa kanuni ya 84(2) kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Mwaliko ulitolewa ulikusudia kuwapa wadau fursa ya kutoa maoni yao kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sheria yaliyokusudiwa kutungwa na hatimaye kuisaidia kamati kufanya uchambuzi wa kina na mswada tajwa. Mheshimiwa Spika, kanuni inataka kamati kualika wadau kufika mbele ya kamati ili kutoa maoni. Hata hivyo, kutokana na mlipuko wa magonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19, kuepusha mkusanyiko ambao kamati iliyapitia na kuyachambua na hivyo kuweza kupata fursa ya kuwa na uelewa mpana wa maudhui ya mswada husika. Mheshimiwa Spika, kufuatia mwaliko uliotolewa, wadau waliwasilisha maoni yao kwa njia ya barua pepe na kuweza kuipa kamati fursa ya kuwa na uelewa mpana wa maudhui ya mswada husika. Wadau waliotuma maoni ni pamoja na vyama vya wavuvi na watu binafsi. Uchambuzi na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuanza kuchambua mswada tajwa, tarehe 28 Aprili 2020, kamati ilipokea maelekezo ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi kwa njia ya Bunge Mtandao. Katika maelezo yake, waziri alieleza kamati kuwa madhumuni na sababu za sheria inayokusudia kutungwa ambayo muktadha wake Unapatikana katika sehemu ya mswada ijulikanayo kama madhumuni ya sababu, objective and reasons, yanalenga kuwezesha yafuatayo kutokea: kuongezeka kwa mapato yatokanayo na rasilimali za uvuvi wa Bahari Kuu, kuimarika kwa mahusiano ya kikanda na kimataifa kutokana na kupungua matukio ya uvuvi haramu na kuimarisha udhibiti na ufuatiliaji wa meli za uvuvi zinazopeperusha bendera ya Tanzania zinapovua nje ya mipaka ya nchi katika Bahari Kuu, High Seas, na uchumi wa Bahari Kuu, Exclusive Economic Zone, EEZ, za nchi nyingine. Kupungua kwa upotevu wa rasilimali za uvuvi na uharibifu wa mazingira ya bahari kutokana na kuimarika kwa udhibiti wa uvuvi haramu na usimamizi wa matumizi endelevu ya rasilimali za uvuvi. Kuimarika kwa mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za uvuvi na mavuno ya samaki yatakayounganika yaani taarifa za maji ya ndani, maji ya kitaifa na eneo la ukanda wa uchumi wa bahari hupelekea kuongezeka kwa uwekezaji sekta ya uvuvi. Kuimarika kwa viwango vya utekelezaji wa taratibu za miongozo ya kikanda pamoja na kupungua kwa makosa yatokanayo na ukiukwaji wa sheria nchini. Kufutwa kwa sheria ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu sura ya 388 na kuwepo kwa sheria mpya ya mamlaka ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu, The Deep Sea Fisheries Management and Development Act 2020. Sheria inayopendekezwa kutumika kwenye ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu na sheria inayopendekezwa kutumika pande zote za Muungano. Mheshimiwa Spika, kamati inaunga mkono madhumuni na sababu, objective and reasons, za serikali kuhusu mswada huu, kwani unalenga kuwa na namba 1, usimamizi bora, ufanisi, kuimarisha usimamizi na utekelezaji wa uvuvi Bahari Kuu, hivyo kuongeza tija na kuimarisha uchumi kwa ujumla. Namba 2, vile vile kutungwa kwa sheria hii kutawezesha sheria kutumika pande zote za Muungano, kwa kuwa sheria inayofutwa haikuwahi kuridhiwa na pande za Zanzibar na kuifanya sheria hiyo kutotumika kwa zaidi ya miaka 12. Mheshimiwa Spika, wakati kamati ikichambua mswada huu ilipata nafasi ya kutathmini uzoefu wa nchi nyingine ambazo zilitunga sheria kwa ajili ya kusimamia masuala ya uvuvi katika Bahari Kuu, ikiwemo Afrika Kusini na India, na kwamba sheria hizo zinatofautiana kulingana na mazingira, desturi, matakwa ya nchi husika. Aidha, uzoefu unaonekana kuwa kuna tija ya kutosha katika nchi zenye sheria za namna hii kwa ajili ya kusimamia rasilimali za uvuvi wa Bahari Kuu, na hivyo kuufanya mfumo au utaratibu huu kutumika katika nchi nyingi. Mheshimiwa Spika, pamoja na kutathmini uzoefu wa nchi nyingine, wajumbe walipata fursa ya kushiriki semina na mada mbalimbali kwa lengo la kuwajengea uwezo zaidi. Mada hizo ziliandaliwa na idara ya kamati ya Bunge, idara ya mshauri wa Bunge mambo ya sheria, pamoja na wataalamu waliobobea katika taasisi zenye uzoefu wa masuala ya uvuvi. Semina hizo ziliratibiwa kupitia mradi wa kuwajengea uwezo wa awamu ya pili LSP2 unaofadhiliwa na UNDP. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee kamati inatoa shukrani kwa ofisi ya Bunge kupitia LSP2 kwa kuwawezesha wabunge kuongeza ujuzi na uelewa kuhusu muktadha wa mswada unaokusudiwa kutungwa. Mada zilizowasilishwa ni pamoja na: ya kwanza, dhana kuu kuhusu mswada wa sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu mwaka 2020, The Deep Sea Fisheries Management and Development Act 2020. Namba 2, madhumuni ya mazingira utekelezaji wa mswada wa sheria ya kusimamia na kuendeleza uvuvi Bahari Kuu mwaka 2020. Namba 3, uchambuzi wa mswada wa sheria uvuvi wa Bahari Kuu wa mwaka 2020. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa mswada huu una sehemu kuu 14 na vifungu 102 pamoja na majedwali mawili, na kwa ukamilifu wake unasomeka kuwa mswada wa sheria ya kusimamia kuendeleza uvuvi wa Bahari Kuu mwaka 2020, The Deep Sea Fisheries Management and Development Act 2020. Katika sehemu na ibara hizo, kamati ina maoni ya mapendekezo yafuatayo. 3.1.
Kuweka masharti ya udhibiti wa samaki aina ya papa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 3 ya mswada inapendekeza tafsiri ya neno mzoga carcass kuwa ni mzoga wa samaki aina ya papa, lakini mswada wote hauna masharti mengine kuhusiana na samaki hao. Samaki aina ya papa wamekuwa wakivuliwa sana duniani na kukatwa mapezi kwa ajili ya supu na tiba za asili, hususan kwa soko la China, na sehemu yote ya mwili iliyobaki hutupwa baharini. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni za uvuvi wa Bahari Kuu zilizotumika hivi sasa zinabainisha kuwa mtu yeyote atakayekuwa na mapezi ya papa bila kuwa na miili yake atakuwa ametenda kosa kisheria. Kanuni hizo zinafafanua zaidi kuwa iwapo mtuhumiwa atakutwa na hatia, adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi bilioni 1 na kifungo cha miaka 20 au adhabu zote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, utaratibu huu wa mtu anayekutwa na mapezi ya samaki aina ya papa kuwa ni kosa la jinai utatumika katika nchi nyingi duniani kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu hizo ni utunzaji wa mazingira ya bahari, kulinda baadhi ya aina za papa shark spice ambao wanatajwa kuwa hatari kutoweka. Aidha, watetezi wa haki za viumbe hao wanaeleza kuwa ni ukatili kumkamata papa mapezi na kumtupa baharini akiwa hana uwezo wa kuogelea. Kwa misingi hiyo, kamati inapendekeza kuwa ni vyema masharti ya kuwalinda samaki aina ya papa yakazingatiwa katika mswada huu. 3.2, kuweka ukomo wa chini wa adhabu. Mheshimiwa Spika, sheria inayokusudiwa kutungwa imeainisha adhabu za faini mbalimbali, ambapo baadhi ya ibara zinaweka ukomo wa juu wa adhabu bila kubainisha ukomo wa chini. Ibara hizo ni ibara ya 27(3), ibara ya 28(2), ibara ya 29(2), ibara ya 30(2), ibara ya 31(4), ibara ya 32(3) na ibara ya 33(4). Ibara nyingine ni ibara ya 34(5), ibara ya 36(2), ibara ya 38(3), ibara ya 39(2), ibara ya 41(2), ibara ya 42(2), ibara ya 46(2). Mathalan, ibara ya 38(3) na ibara ya 42(2) inabainisha adhabu kubwa ya faini kwani dola za Marekani 2,000 ambazo ni sawa na takriban 4.6 bilioni. Kamati imebaini kuwa tafsiri ya viwango hivi inaweza kuwa adhabu inayoelezwa inaweza kutolewa hata kuanzia shilingi 100, jambo linaloweza kuwa ni mojawapo ya mwanya wa rushwa. Hivyo kamati inapendekeza kuwa ni vyema kuzingatia uzio wa kila kosa na kubainisha viwango cha chini na kiwango cha juu kwa kila faini inayopendekezwa au kubainisha kiwango mahususi kwa adhabu kama ilivyo katika ibara ya 20(5), 21(5), 23(4), 37(2), 44(2), 54(3), 55(3) na ibara ya 59. 3.3 Kupanua kwa wigo wa masharti ya ubora wa samaki kujumuisha samaki kwa ajili ya matumizi ya nchi ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, ibara ya 59 inapendekeza kumpa waziri mamlaka ya kuandaa kanuni zinazohusiana na ubora pamoja na utaratibu wa kuchakataji wa samaki unaosafirishwa nje ya nchi. Ibara hii haijazungumzia ubora wa samaki wanaochakatwa na ajili ya matumizi ya soko la ndani. Hivyo kamati inapendekeza kuwa ni vyema ibara hiyo ikaboreshwa ili viwango vya ubora vikaainishwa viwe sawa na soko la ndani la ile nchi ya nchi, na dhana kwamba vile vitu bora ndio huuzwa nje, la sivyo ubora huo vinafaa kwa matumizi ya ndani. Mheshimiwa Spika,